Umeniuliza kuhusiana na consistency ya kutoa nyimbo na kufanya vizuri. Well, kwa mimi ukiniuliza nitasema kwamba I'm lucky. Sidhani kama ninaweza nikawa najibu tofauti zaidi ya hilo. Niko blessed tu kwamba labda nimebarikiwa nikitoa wimbo, na sio zote, nikitoa wimbo labda nyingi zinafanya vizuri, watu wanazipokea, na kwa artist yoyote akiona kitu kama hicho kwake ni bonge moja ya bless, yani anafurahia na kitu kama hicho. Kwa sababu mimi naamini art ina vitu vitatu, sanaa yetu ina vitu vitatu. A, ina talent, yani kipaji. B, ina capital, yani mtaji. C, ina nyota, lucky. Ukiwa na vyote vitatu safari walete. Ukiwa na viwili kati ya hivyo pia unyama, kwa sababu viwili ni vingi kati ya hivyo vitatu. Na hata ukiwa na kimoja kina kumove kutoka point A to point B. Kipaji, mtaji, nyota. Hivyo vitu vitatu mimi naamini kwenye art. Mimi ukiniuliza nitakwambia mimi am blessed. Nime generalize, yani katika vyote vitatu nikaondoka kwamba tu nimebarikiwa. Kwa sababu gani? Mimi sio kila nyimbo unaotoa inafanya vizuri. Hiyo ni kiri. Sio kwamba mimi eti mimi noma kila ninachokitoa kinaenda. Lakini nyingi nikizitoa zinafanya vizuri, watu wanapokea depending na mazingira ambayo nipo. Sasa nikisema let's say kwamba talent, kuna watu wana talent kunizidi mimi. Yaani mimi mwenyewe I can name those people ambazo wana talent kunizidi mimi. Kwa muono wangu mimi na vile ambavyo naijua art. Nikiongelea kipaji naona kuna watu wana talent kunizidi mimi. Though kuna wengine pia wanaweza wakamention wenye talent kunizidi mimi. Nikiongelea nyota, it's very hard ku predict, yani kusema fulani ana nyota au hana. Ni ka kitu fulani kako weird, yani it's just happen kwenye field zote, sio tu music. Then nikisema capital, hapana, mimi najitoa kabisa. Mimi kwenye mtaji sipo, kwa sababu ukiangalia hata kazi zangu nyingi nitaweka mtaji tu wa creativity, siwezi kuweka mtaji wa pesa. Yani sidhani kama kuna kazi yangu yote ya sanaa kwamba nimesema hii nimeinvest to the maximum, yani to the higher extent, kwamba ile kwa mfano sio tu kuinvest hivyo, yani mi hata nikitoa nyimbo utakuta mtu ambaye nina uhakika kabisa namtumia kwamba hebu post nyimbo yangu kwenye social media watu wapate, ni mke wangu Mama Ivan. Nikitoka hapo ni Stamina, game over. Lakini kuna artist utakuta akiposti, akitoa wimbo mpya ana empire kubwa, labda ana watu hata kwanza tu ana watu 80, ambao watu 80 wote wana followers milioni 1, milioni 2, milioni 3, au ni mtoto wake, mke wake, mama yake na vitu kama hivyo. Mimi I'm not lucky kwa extent hiyo, yani kwamba mimi akiposti Stamina Mama Ivan, yani game over. Nani mwingine ataposti? Ataposti yote ambaye atavutiwa na huo wimbo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nina capital ya kuinvest, sijioni huko. Kwa hiyo wimbo wangu mimi ukienda ujue ni mimi mwenyewe tu nimeutoa, nimeposti mimi mwenyewe na watu wangu wa karibu hao nilokutajia, na nguvu yangu mimi tu, yani kwamba watu wananipenda labda kutokana na ABCD. Sio kwamba ile na guarantee kwamba nikitoa wimbo kwamba na uhakika nina empire ya watu 80 na wote wana followers milioni mbili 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 na watu wote watapost. Siko hivyo. Kwa hiyo I think mimi ukiniuliza nguvu yangu finally hapo nakwambia tu I'm lucky, yani ni bahati tu. Yani ni bahati. Siwezi kusema kwamba eti mimi noma na watu na nyuma yangu na nyomi, sina nyomi. Talent ninayo lakini siko nayo sana kama wengineo ukicompare. Yeah, hivyo investment sifanyi kama wengine wanavyofanya, nimekupa mifano. So finally nina nini? I'm lucky. Talent ninayo kind wise. Yeah. Kinachobakia tu ni bahati. Kwa artist yoyote akiona kitu kama hicho kwake ni bonge moja ya bless, yani anafurahia na kitu kama hicho. Kwa sababu mimi naamini art ina vitu vitatu. Sanaa yetu ina vitu vitatu. A, ina talent, yani kipaji. B, ina capital, yani mtaji. C, ina nyota, lucky. Ukiwa na vyote vitatu safari walete. Ukiwa na viwili kati ya hivyo pia unyama, kwa sababu viwili ni vingi kati ya hivyo vitatu.
Na hata ukiwa na kimoja kina kumove kutoka point A to point B. Kipaji, mtaji, nyota. Hivyo vitu vitatu mimi naamini kwenye art. Mimi ukiniuliza nitakwambia mimi am blessed. Nime generalize, yani katika vyote vitatu nikaondoka kwamba tu nimebarikiwa. Kwa sababu gani? Mimi sio kila nyimbo unaotoa inafanya vizuri. Hiyo ni kiri. Sio kwamba mimi eti mimi noma kila ninachokitoa kinaenda. Lakini nyingi nikizitoa zinafanya vizuri, watu wanapokea depending na mazingira ambayo nipo. Sasa nikisema let's say kwamba talent, kuna watu wana talent kunizidi mimi. Yaani mimi mwenyewe I can name those people as ambazo wana talent kunizidi mimi kwa muono wangu mimi na vile ambavyo naijua art. Nikiongelea kipaji naona kuna watu wana talent kunizidi mimi. Though kuna wengine pia wanaweza wakamention wenye talent kunizidi mimi. Nikiongelea nyota, it's very hard ku predict, yani kusema fulani ana nyota au hana. Ni ka kitu fulani kako weird, yani it's just happening kwenye field zote, sio tu music. Then nikisema capital, hapana, mimi najitoa kabisa. Mimi kwenye mtaji sipo, kwa sababu ukiangalia hata kazi zangu nyingi nitaweka mtaji tu wa creativity, siwezi kuweka mtaji wa pesa. Yani sidhani kama kuna kazi yangu yote ya sanaa kwamba nimesema hii nimeinvest to the maximum, yani to the higher extent, kwamba ile kwa mfano sio tu kuinvest hivyo, yani mi hata nikitoa nyimbo utakuta mtu ambaye nina uhakika kabisa namtumia kwamba hebu post nyimbo yangu kwenye social media watu wapate, ni mke wangu Mama Ivan. Nikitoka hapo ni Stamina, game over. Lakini kuna artist utakuta akiposti, akitoa wimbo mpya ana empire kubwa, labda ana watu hata kwanza tu ana watu 80 ambao watu 80 wote wana followers milioni 1, milioni 2, milioni 3, au ni mtoto wake, mke wake, mama yake na vitu kama hivyo. Mimi I'm not lucky kwa extent hiyo, yani kwamba mimi akiposti Stamina Mama Ivan, yani game over. Nani mwingine ataposti? Ataposti yote ambaye atavutiwa na huo wimbo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nina capital ya kuinvest, sijioni huko. Kwa hiyo wimbo wangu mimi ukienda ujue ni mimi mwenyewe tu nimeutoa, nimeposti mimi mwenyewe na watu wangu wa karibu hao nilokutajia na nguvu yangu mimi tu, yani kwamba watu wananipenda labda kutokana na ABCD. Sio kwamba ile na guarantee kwamba nikitoa wimbo kwamba na uhakika nina empire ya watu 80 na wote wana followers milioni mbili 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 na watu wote watapost. Siko hivyo. Kwa hiyo I think mimi ukiniuliza nguvu yangu finally hapo nakwambia tu I'm lucky, yani ni bahati tu. Yani ni bahati. Siwezi kusema kwamba eti mimi noma na watu na nyuma yangu na nyomi, sina nyomi. Talent ninayo lakini siko nayo sana kama wengineo ukicompare. Yeah, hivyo investment sifanyi kama wengine wanavyofanya, nimekupa mifano. So finally nina nini? I'm lucky. Talent ninayo kinda wise. Yeah. Kinachobakia tu ni bahati.